Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote ya Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivisema sana basi ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumfanya Tanasha Donna Oketch katika kumwacha katika situation ambayo kila mmoja hajaweza kutegemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kumwacha Tanasha Donna Oketch vile. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka na machozi mengi sana na wameweza kutoka machozi mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo ameweza kupitia katika mahusiano yake ya kimapenzi pindi alipokuwa na Diamond Platnumz Simba. Na kitu hicho hapo kila mmoja aliweza kuamini kwamba Diamond Platnumz angeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao angekuwa wema sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini bana, vitu ambavyo vilivyokuja kutokea, vitu vilitokea tofauti sana, na Tanasha Donna Oketch akaweza kupata maswahiba mengi sana, akaweza kupata vitu ambavyo kusema za ukweli fans, watu wenye roho ya imani waliweza kumuonea sana Tanasha Donna Oketch kipindi kile ambacho aliweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, hali ya kuwa yeye kama yeye amekuwa akiwa na wakati mgumu kwa sababu alikuwa kwanza na mtoto mdogo, na kwa wakati ule pale yeye kama yeye hajatakiwa kabisa aondoke katika ile maisha yale pale, kwa sababu kwanza moja, mtoto wake alikuwa anahitaji kupata malezi ya kutoka kwa baba yake, lakini pia malezi kutoka kwa mama yake. Hivyo basi kila mmoja angeweza kuamini kwamba ulikuwa muda sahihi sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa Naseeb Junior, lakini pia na Diamond Platnumz, muda mwafaka wa kuweza kumlea mtoto wao Naseeb Junior. Lakini kitu ambacho kiliweza kutokea kilitokea ama vilitokea vitu tofauti sana. Tuliona kabisa Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka baada ya kumpata vile vitu ambavyo yeye hakutegemea kama angeweza kuvipata katika maisha yale pale ambayo angeweza kukutana na Diamond Platnumz. So kila kitu kilikuwa kikali sana, na kusema za ukweli kila mmoja hajaamini na kila mmoja aliweza kusikitishwa na kile kitu kile pale, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao watakuja kulipwa na Mwenyezi Mungu kutokana na vile vitu ambavyo ameweza kufanyiwa na Diamond Platnumz, na tunaweza kuona kabisa vitu ambavyo ameweza kulipwa Tanasha Donna Oketch tunaweza kuviona dhahiri, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada sasa hivi ambao wamekuwa wakipendwa sana kila mtu, na kila mtu akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she's very smart girl, lakini ni creative sana na anaweza kufanya vitu vyake kwa ufasaha bila kukosea kabisa, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch she is one of the girl ambaye kusema za ukweli amekuwa na sifa kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana, na kila mmoja hajutii kusema za ukweli kumshabikia na wala kumsupport Tanasha Donna Oketch. So kila mtu bwana angeweza kulipwa kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya, lakini pia kila mmoja angeweza kulipwa ubaya kutokana na ubaya aliofanya na wema kutokana na wema aliofanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kulipwa kutokana na chozi ambalo limeweza kulimwaga kwa Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka sasa hivi tunamuona Diamond Platnumz ni mtu ambaye hanaga furaha katika swala la mahusiano yake, kwa sababu kweli Diamond Platnumz amekuwa na hela nyingi sana, amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa, wamekuwa wakipata tuzo, wamekuwa wakipata kila kitu, lakini ukija katika swala la mapenzi, basi Diamond Platnumz ungeona ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata tabu sana, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiteseka sana juu ya swala la mapenzi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho tumekuwa tukiona sana kwa Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho ni kibaya sana na ni kitu ambacho sio cha kuigwa hata kidogo. So mtu kama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana, lakini manyanyaso anayoyafanya kwa baby mamazi wake hasa Tanasha Donna Oketch ni vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikidisturb sana watu wengi. So bwana, tunaona kabisa kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiinteract sana juu ya mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. That right, tunaona kabisa mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yamekuwa hayaseto hata siku moja, kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kati yao, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wangetakiwa waolewe kabisa na Diamond Platnumz at any situation, lakini vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, kusema za kweli, kila mmoja amekuwa haamini, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kweli amekuwa na maisha kwa Diamond Platnumz kwa muda mrefu, lakini tu zikatokea tafarani, lakini pia tafarani zile pale zilikuwa zikimaanisha ama zikionekana kabisa zingeisha kesho, zingeisha kesho, zingeisha kesho, but days zinazidi kusongea, miaka inazidi kukatika, mamiezi yanazidi kusogea. So kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kwamba kuna mtu ambaye yupo anamvulugia sana Tanasha Donna Oketch ili asiweze kuwa katika maisha ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kibaya sana, na mashabiki wamekuwa wakilaumu sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana, kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi, lakini pia vile ambavyo yeye amekuwa akicontrol kila kitu ambacho kipo katika maisha yake, basi hicho hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikimzingua sana Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba amekuwa akitia adabu sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaonekana ni very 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 smart, lakini pia akionekana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kwamba kipo very very good, lakini pia kutotaka mtu yoyote aweze kuingilia sana maisha yake na yeye eti asiweze kusonga mbele, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akizingatia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akiamini katika vile vitu ambavyo amekuwa akiamini yeye akivifanya, basi vingeweza kumpa heshima kubwa sana, lakini pia vingeweza kumsaidia katika kumpa kila kitu katika maisha yake. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa dhahiri, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kwamba hawezi kukosea kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akitoa upendo mkubwa sana na umekuwa ukionekana dhahiri, na kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana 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 Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia kilikuwa kimembeba sana Diamond Platnumz, na ndio maana kila mmoja hataki kuamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wangeweza ku separately completely, na kila mmoja amekuwa akiwaza kitu hicho hapo, na kila mmoja amekuwa haamini kama kitu hicho hapo kingeweza kutokea. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akifanya vyema sana. So watu hawa hapa tunaona kabisa ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kutoka mbali sana na wameweza kufanya mambo mengi sana. Hali ya kuwa hata kama ungeweza kumgombanisha vipi Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini lazima ujue tu kwamba ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vingi sana na wameweza kumpata mpaka Naseeb Junior. Ujue kwamba sio kitu kidogo na wala sio kitu cha kubeza kama vile ambavyo wewe unge. So Diamond bwana lazima tu angeweza kumzimia Tanasha Donna Oketch kwa vitu vingi sana, kwa sababu lazima tu ujue kwamba pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzaa na nyota huyo hapo mahili Diamond Platnumz Simba, ambaye kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana. Unajua ukizaa na mtu maarufu kama Diamond Platnumz, basi angeweza kukupa heshima yoyote ile kubwa sana ambayo usingeweza kuipata sehemu yoyote ile, kwa sababu Diamond Platnumz unajua kabisa ni vitu vingi kusema za ukweli ameweza kuvifanya, lakini pia heshima pia aliyokuwa nayo yeye ni kubwa sana ambayo hauwezi kuipata kirahisi rahisi, wala hauwezi eti kusema kwamba Diamond Platnumz angeweza kutembea na mtu yoyote kiholela holela. No, kila mtu lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako very very creative, lakini pia ni moja kati ya watu ambao lazima wawe na heshima kubwa sana, kwa sababu kila kitu kipo na kila kitu kipo kwa sababu, na Diamond Platnumz yupo kwa sababu, na yupo tu ili mradi tu watu kama kina Tanasha Donna Oketch pia waweze kusurvive kwa sababu ya Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine ni kwamba heshima ambayo Diamond Platnumz anayo basi ni ile ile ambayo Tanasha Donna Oketch ambayo anayo, kwa sababu lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ana mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Naseeb Junior, na ile pale ni copyright kabisa ya Diamond Platnumz Simba. So siku bwana ambayo Diamond Platnumz kweli ataweza kuhakikisha kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kukubaliana naye kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yao, basi kila mmoja angeweza kumuona Tanasha Donna Oketch katika maisha mengine tena ya Diamond Platnumz. So kila mmoja amekuwa akiamini hilo, lakini pia kila mmoja lazima azingatie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na mvuto mzuri sana kwa kila mtu kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi, lakini pia vile ambavyo yeye amekuwa akipendwa sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is very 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 smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipendwa na kila mtu, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea katika maisha yake. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na mtu yote asingeweza kuamini kama kweli kingeweza kutokea, lakini by the way lazima Kubali tu kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia anastahiki kwa kila kitu kizuri ambacho yeye kingeweza kumtokea na mtu yote akaweza kukisupport na mtu yote akaweza kumuunga mkono. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation yoyote ile ambayo nimeweza kukuambia? So unaweza kucomment, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, WeAreLiveOnTrends, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za kiunyama sana.